Wake tena hapa na tutawasha moto hapa, patawaka kisawasawa.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, hapa ni Tanzania Assemblies of God Deliverance Mission Center, semina ya neno la Mungu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota.
Haleluya, haleluya, glory to Jesus. Nishukuru tena kwa ajili ya mchungaji aliyenikaribisha, lakini pia pamoja na mama kunipa nafasi hii, bila kusahau mchungaji wetu na kiongozi wetu Dr. Katembo kuniacha hapa ya kwamba tukawe na wiki ya kubadilishana. Haleluya. Moja kati ya wiki bora. Mstari wa 26 Biblia inasema mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo sasa nimeokoka, jiwe kingine. Jehova Shama wa maisha yangu milele, anayenijua kuliko wazazi wangu walionizaa, yeye peke yake. Nitakaa kanisani hata kama wanahubiri vibaya, nitakaa kanisani hata kama wanahubiri vibaya, nitalala kanisani, nitaimba kanisani, hata kama wanakwaya siwaelewi, nitakaa kanisani, maana Biblia inasema wanaheri wale wamjuao Jehova. Nataka nipate watu hapa wanasema watavaa roho ya utumishi. Daudi alitamani kukaa tu mlangoni, yaani alitamani akae tu mlangoni basi. Unafikiri kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini mpaka Daudi anatamani akae mlangoni? Kulikuwa na kitu gani cha akae tu awe kufuli kwenye nyumba ya Bwana? Kwa sababu kuwemo kwenye nyumba ya Bwana ni moja ya utumishi, moja ya utumishi. Mzungu mmoja wa kimishonari alienda Tunduma. Mchungaji wangu alisimulia hiyo nikiwa nimeokoka miaka hiyo. Yule mzungu wa kimishonari kanisa akapenda vile watu wanaimba. Unajua watu wa Mbeya sisi kama tunaimba, yani tunasahau vyote. Yani naweza nikawa nadaiwa kodi ya nyumba, lakini ukinikuta naimba, yani nasahau chochote. Sijui ndio Mungu alivyotubariki, I don't know. Hata kama nimekula maharage yaliyochacha, wakisema tu kwaya sogea mbele, tayari nimesharuka. Nitazungusha kichwa hapo kama mashine. Kuna kadada kalikuwa kanaimba, yule mzungu anakaangalia, kana sura kama kavurana, yani kama kavurana, yani kamekomaa komaa, hata kutembea akatembei kwa swaga, yani kanatembea kama kanaenda kama kanarudi. Lakini kwenye mambo ya Mungu kako mstari wa mbele vibaya mno. Mzungu akapenda vile wanavyoimba, akapenda wanavyoimba, kila kitu ile kwaya, anasimama anaangalia wanavyoimba, anabarikiwa wanavyoimba. Mzungu akaondoka akaenda kwao, kakaa kwao, akapata matatizo, mke wake akafariki. Mzungu yuko Ulaya kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, akaona naona maono haje kuoa Tanzania, Tunduma, kwenye kanisa la Pentecost. Katuma email, katuma barua kwa pastor. Pastor, ninakuja tena Tanzania. Na unajua tena mzungu akija amekuja, hamwezi sema usije. Yani anapokelewa hata kama mna ratiba zetu za TAG zote mnapangua, mzungu anashusha. Pastor katangaza kanisani, yule mzungu anarudi kanisa ni vioya. Ay. Oh. Wanashangilia mzungu anarudi. Mzungu karudi, kaonana na pastor usiku, anamwambia pastor, nimerudi lakini sijakuja kuhubiri, kuna mtu nimekuja kuoa. Pastor kaingiwa na kigugumizi, ni yupi mzungu anaoa? Anajaribu kumuuliza mzungu yukoje, how she look like. Mzungu anasema I cannot mention but I have to see them, let me see them all the choirs so that I can choose.
Whom that I'm going to marry. Yani kawakusanya wawepo wanakwaya wote, alafu mimi ndio nichague nani? Yani pastor anajaribu kupiga pasi. Unajua kuna watoto pastor huwa anawapenda tu, ni watoto wake, anatamani waolewe na watu fulani fulani. Unajua unaweza ukawa na mshirika unampenda, yani hautaki aolewe na mtu ovyo, unataka ona, pastor anatamani aseme oa Adelina, oa Adelina, oa. Mzungu anasema waje wote hapa.
Mama wanakwaya wakapewa taarifa kwamba mzungu amekuja, lakini anataka kuoa.
Mwenye kuoga alioga, hata wale hawajawahi paka wanja wa hapa. Unajua ukipaka wanja hapa ujue wewe roho ngumu. Kama hujawahi paka hata siku moja, usijaribu kupaka, utalia wewe siku nzima.
Kama hujawahi paka hapa, unaweza ukalia siku nzima. Uko kwenye urembo na wanja ukilia unayayuka.
Hatari. Wanja ukilia ndio unayayuka. Au hujawahi tembelea viatu virefu,
Usije kuvaa.
yaani baada ya kutembea utakuwa kama unapaa. Ni heri uvae flat ulivyozoea. Shangilia jina lenye Bwana. Walikuja wanakwaya mapema, watano walitokeza wote,
Kuna wale wanasubiriaga kibodi kidogo ilie, walikuta watu wameingia ndani. Wengine waombagi maombi siku hiyo, walikuta kila mtu ametawanyika.
kushoto mwingine kulia, wanamuita Jehova, maana kuna muujiza.
Iliitwa kwaya Jumatano, walijaa wote pale imba. Sasa wanaume hawaelewi kitu, wanashangaa leo mbona kwaya
Kama imejaa
na unajua desturi yetu, wanawake ni wengi kuliko wanaume, ni wengi sana, na hata walioolewa ni wachache kuliko wale ambao hawajaolewa, ni wengi. Na ndio maana ukiwa kwenye ndoa yako uwe makini,
hiyo ni namba adimu mwanangu, yani haipatikani kirahisi. Hata kama umeolewa na jamaa hana hela, hiyo namba ni adimu mwanangu, haipatikani kifyoko fyoko, inapatikana kwa nadra sana. Sijui kama mtu amenielewa hapo. Shangilia jina la Yesu. Ya
Mwingine anaweza katamka sasa, ni heri nisiolewe. Hakuna ni heri usiolewe, haipo hiyo. Omba Mungu uolewe, umenielewa? Omba Mungu uwe na mtu. Usiseme kwani nini? Ni namba adimu. Wakaimba mbele ya mzungu, wamemaliza, wengine hawakuondoka, wakabaki wanazunguka pale pale. Pasta anauliza mzungu ofisini, have you seen? Umeona? Akasema no. Sijaona kabisa.
akamwambia why?
Maana kuna watu
Pastor aliamini huyu ndio mwenyewe.
mzungu anasema sijaona baba. Ikaja Ijumaa. Ijumaa watu wakajaa. Mzungu yupo anatulia, anaangalia tu nani ni yupi. Kuna mtu kwenye kichwa chake hajamuona.
Ikapigwa kwaya Ijumaa, watu wanaruka mpaka juu, wanarudi ofisini, mzungu anauliza, mchungaji anauliza, mzungu anasema hapana, sijaona. Pastor kalewa. Ikaja Jumapili, kumbe kale kadada Jumatano kalikuwa shamba wanavuna, Ijumaa kalikuwa shamba wanavuna, na kwenye akili zao hawajawahi tarajia kama kale ndio kataolewa. Kumbe kwenye macho ya watu roho ya utumishi inaweza isionekane, lakini kwa Jehova ikaonekana. Watu wanaweza wasione, lakini Jehova akaona. Na sisi hatufanyi watu wanachoona, tunafanya Kuachilia katika neema ya kuvaa roho ya utumishi kwa jina la Yesu. Ukavae roho wewe ya utumishi pamoja na elimu yako, ukavae roho wewe ya utumishi pamoja na ndoa yako, ukavae roho ya utumishi. Shangilia jina lenye power la Yesu ya. Ikafika Jumapili, kadada kakatokea, hakana swaga, yani ukiangalia shepu hakana shepu,
Kapo kapo tu,
yani kakitembea kama kanakimbia, kakicheka kama kanalia, kakilia kama kana huzuni, yani akaeleweki, lakini kana roho ya utumishi.
Haleluya. Sijui kama kuna mshirika wakasema amenielewa hapa. Yaani unasafisha viti hata wala sio wewe wa kusafisha viti,
lakini unajitoa kusafisha viti. Yaani hata vikibaki vichafu hawatakufokea wewe, lakini unajitoa kwa sababu ya roho ya utumishi. Haujawahi ambiwa uwafariji watu, lakini una moyo wa faraja. Hata kama watu hawajawahi kukupa sifa, una moyo.
Leo tuna washirika wagumu, utafikiri maroboti. Utafikiri maroboti. Na kama kizazi cha leo tungekuwa na wachungaji maskini kama wale waliotulea sisi, wangekuwa wanatembea uchi leo. Mungu anisamehe kwa kusema hivi. Yaani leo wasingekuwa na dhambi, kwa sababu wachungaji sisi waliotulea, unamwona kabisa viatu vimeisha,
shati limepauka na hela hana.
Yaani mchungaji kula nyama ilikuwa ni kazi. Ndio maana walikuwa wanahubiriana Yesu anarudi kesho, anarudi Yesu. Yaani matumaini yao walikuwa wanajua Yesu anarudi. Lakini mimi neno Yesu anarudi nimelisikia miaka 23 niliyokaa kwenye wokovu, Yesu hajarudi.
mpaka leo
Unajua kwa nini walikuwa wanahubiriwa hivi? Walikuwa wanaona maisha ni magumu,
wana washirika ambao nao wamechoka.
Sasa washirika wa leo hawanaga time na mapasta. They don't even care. Vipi hao mapasta wetu wangekuwa hawana hata magari, tungewapa lift. Hawana hata mchele, tungewaletea mchele. No, no, no. Leo tuna washirika roho ngumu sana, roho ngumu mno. Ila Mungu amewabariki mapasta wa saizi. Anaweza kaendesha gari, anaweza kanunua nyama, anaweza kasafiri, anaweza kaenda huku na huku. Macho ya washirika wengi hayaangalii watumishi kama kuwasaidia, yanawaangalia watumishi
kama kuwakosoa tu. Yaani wanatega kama ndoano, wanasubiri tu hapa hapa pastor atanyooka hapa, huyu pastor hapa lazima atanyooka.
No,
lazima tuvae roho ya utumishi, lazima tuvae roho ya kuwaona hawa ni watu na ni wazazi wetu, wanaweza wakawa nao ni sio malaika.
Sasa nikumalizie story yangu. Ilifika Jumapili, ikaitwa kwa kale kenyewe akakuwepo, wala akajapewa taarifa na pastor, na hata wakikapa taarifa nani anakaoa akaozeki nani anakaoa
kwa kenyewe kalikuja kama kawaida yake.
Kenyewe kakiingia kanisani
kanaweza salimia watu 6 7, yani kenyewe kako cheerful, kamejiachia,
muziki unaachiwa tu,
kameanza kutingisha miguu, kako flexible. Wanakuta mzungu anatabasamu, kumbe tayari alichokuwa anataka chombo chake kimetokea. Wanakuta mzungu amesimama, kadada kanaimba, kanaimba kwa madaa, kanatingisha kichwa, kanatingisha mabega, kanarukaruka, kanaruka, akajui chochote.
Kako kwenye utumishi. Ukifanya huduma ya Mungu kama Utumishi utakuletea heshima. Ukifanya huduma ya Mungu kama unafanya tu kwa utumishi, ule utumishi utakufungulia milango ambayo wanadamu hawawezi wakakufungulia. Ule utumishi utakupa jina ambalo wanadamu hawawezi kukupa. Kanisa la Upanga ni moja kati ya makanisa very executive. Tunaweza nimeishia la saba, lakini ni kanisa nimehubiri sasa hivi sijui ni mara ngapi. Nimehubiri semina, nimehubiri mikesha toka marehemu yupo na amekuja huyu napo bado nimehubiri. Kwa nini naongea hayo? Mimi sina sifa, sina degree ya Biblia, nina kadiploma tunako sijakamaliza. Kwa sababu mimi sio mzuri mambo ya shule. Si unanielewa nachoongea? Sina baba askofu. Kwa maana baba yangu ni askofu ndio nimeenda na jina la babangu. Babangu hajawahi kuwa mtu wa kanisa. Si hatujawahi kuwa Wakristo. Wala nyumbani sijaiona Biblia wala kitabu cha tenzi. Sijaiona hata mtoto anabatizwa, sijaiona. Babangu alikuwa na wake watatu, mama zangu wote watatu walikuwa wanapika pombe maarufu kwa kupika pombe za kienyeji. Maana yake hata mimi najua kupika pombe za kienyeji. Najua kupika gongo, si kangara, si nini, najua kupika. Maana tulikuwa tunaachiwa na wazazi. Unaachiwa, unaambiwa onja alafu ficha. Lakini leo kwa sababu ya roho ya utumishi ninaweza nikasimama katikati ya watu wenye heshima,
wenye elimu, wenye vyeo, wenye standard, wenye viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu ya roho ya utumishi, ya kukubali kuwa mtiifu, ya kukubali kufanya kazi chini ya watu na ikaenda.
Leo tunataka tuwe na washirika ambao wakija kanisani mpaka asifiwe, mpaka asifiwe, mpaka upigiwe simu na pastor. Hongera leo ulikuja ibadani. Hongera leo unajizuilia baraka zako. Wewe tumikia Bwana, wala usiangalie nani anakuangalia. Wewe imbia Bwana. Wakati naanza kuimba walikuwa wanasema ninaimba kwa sauti ya chura, lakini leo kuimba kwangu ndio kulinipa hela. Nilivyoimba salama, nikanunua uwanja, nimejenga nyumba kubwa mjini. Wamemaliza kuimba, ibada imeisha, wanaingia na mzungu ofisini. Mzungu anasema I've seen her. Pastor anauliza who? Akamwambia the short one, yani kale kafupi fupi. Pastor kama hajamuelewa vizuri, which one? Anasema yule alikuwa anaruka ruka sana mbele.
Pastor ilibidi ajikaze kiroho. Unajua kwa hiyo unajikaza kiroho kwa huyu sasa.
Yaani nimemletea viwango vyote vile ameacha. Anakuja kuchukua hii ngoma ambayo haina hata hips, haina hata mashavu dodo, nywele kipilipili.
Ndio anachagua hiyo, kana miguu imekomaa utafikiri kavulana. Ndio kamechaguliwa hako. Pastor akajua labda anakisia. Ikabidi akaambie kale kadada uje Jumanne kanisani. Kale kadada kanakuja kanajua kameitiwa kufagia, maana kenye kazi yake ni kufagia. Kakabeba vifaa vyake vya kufagia na kupiga deki kanisani au ofisini. Kanashangaa kamefika, pasta nakaambia uje ofisini. Kanaingia ofisini, kamevaa nguo za kawaida, ndala ya buluu huku ya njano. Yani hakana swaga, lakini kana roho ya utumishi wa kutumikia Jehova. Nataka nipate watu hapa watakaovaa roho ya kutumikia Jehova, roho ya kumtanguliza Mungu kwanza, roho ya kumwona Mungu ni kila kitu, roho ya kumwona Mungu namba moja. Ikiwepo roho ya aina hiyo, hakuna pepo atazuia baraka zako. Ikiwepo roho ya aina hiyo, hakuna wivu utakuondolea nafasi yako. Ikiwepo roho ya aina hiyo, hakuna jemedari atakufutia haki zako, kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kama unanielewa. Nasema roho ya utumishi inaweza ikafanya ambacho Hawawezi wakakizuia kikifanyika.
Kalivyovaa vibaya, mchungaji akahisi labda mzungu ataahirisha. Mzungu alipokaona akakakumbatia. Sasa ni Afrika akajazoea, kaka kama kanaogopa. Kabla pasta hajaongea moja mbili tatu, mzungu akauliza, are you ready to marry me? Akajui kizungu. Mchungaji sasa, ngoja tumuulize kwanza. Tumuulize kwanza, mbona unaongea moja kwa moja hatujamuuliza? Mchungaji anakauliza eti uko tayari kuolewa na mzungu? Kakasema mimi. Kakaangalia nyuma labda kuna mtu. Kwa kukatisha story, kalienda Ulaya. Na kanisa harusi yake ilijaa, haikujaa washirika, ilijaa wanakijiji kuja kuthibitisha. Unajua kuna watu mtaani walikuwa wanamuona huyo mlokole fulani
Hovyo.
Kumbe roho ya utumishi inaleta heshima. Roho ya utumishi inaweza kukupa heshima ambayo hujawahi kuwa nayo. Roho ya utumishi, hata kama waoni unachofanya, hatufanyi ili wao watuone, tunafanya ili yeye atuone. Akituona yeye, wao wataona. Wala usiumize kichwa kuwaambia wewe ni nani. Wewe fanya, Bwana anajua wewe ni nani.
Na akishajua Bwana wewe ni nani, hakuna atakaye ambaye hatajua wewe ni nani, kwa sababu Bwana akiona wote wataona. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi jioni ya leo wanasema Pastor, ninavaa
roho ya utumishi? Yaani hata kama huna nguo za kuvaa kanisani, ukivaa roho ya utumishi, you just come to church. You are not coming to the show that you are going to show someone the way you look like. Hauji kwenye maonyesho kwamba umevaa, hata kama nywele zimefumuka, njoo zingine ziendelee kufumuka ukiwa kwenye ibada. Hata kama una nywele kipilipili, zipake mafuta ya kupikia, wewe njoo
nazo. Roho Mtakatifu atashuka, alafu Mungu atakupeleka viwango visivyo vya kawaida.
Hatuna watu leo. Sisi zamani tulikuwa tunabeba speaker, maana hamwezi kuiacha kanisani, kanisa la mbao wataiba. Kwa hiyo mnabeba, alafu mnapeleka, kwa mfano mnapeleka bima, umeelewa? Mnabeba hapa, mnapeleka bima, na ibada ikiisha hawatangazi kusema vijana msiondoke, kuna kubeba speaker. Kuna watu special.
Hallelujah.
Yaani ibada ikiisha, na mimi nilikuwa nainua yale mavyuma, yaani mimi nainyanyua kama kaboksi hii. Yaani mimi nainyanyua dakika moja pa.
Natembea huku spika iko hapo.
Kama watu tulikuwa tunaweza kuiba gunia la mahindi kilo 100, utashinda kubeba spika hiyo. Haleluya. Lakini leo ule utumishi ule leo umetupa nafasi. Haleluya. Jicho la Mungu lilituona kwa ile roho ya utumishi. Na mimi nataka nikutabirie jioni ya leo,
kwa hii roho ya utumishi iliyokuleta kwenye ibada leo, acha ikakufanyie vitu vigumu vikawe vyepesi. Acha ikakufungulie milango migumu ikawe vyepesi kufunguka. Hata kama umetafuta ajira miaka na miaka, Jehova kwa roho yako ya utumishi akakufanyia ajira.
Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Kwa leo nimejenga msingi. Nimejenga msingi hapa. Mungu akinijalia kesho nitaongea kitu kingine kinachozaliwa na roho ya utumishi. Mungu akinijalia hapo nitaongea hasara za kutokuwa na roho ya utumishi. Mungu akinijalia hapo tutaongea vitu vingi sana. Vile Mungu anavyotaka tuende ndivyo ambavyo tutaenda. Wakati unataka tuinue mikono yetu juu tukamwabudu Bwana kidogo, lakini nitaomba na watu. Kama umekuja unaumwa, Lolote, nitaomba na wewe. Una shida yoyote, nitaomba na wewe. Una ugumu wowote, nitaomba na wewe. Kuna kitu haukielewi, nitaomba na wewe kwa jina la Yesu. Mungu wetu mwema, tunakuabudu. Mungu wa uzima, Baba tunakuabudu. Jehova Shammah, Baba tunakuabudu. Mungu wa milele, Baba tunakuabudu.
Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu.
Bwana.
Hebu fungua kinywa chako kamshukuru Bwana mahali ulipo. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu yako, asante kwa uzima wako, asante kwa ushindi wako, asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana unatosha. Mwambie Bwana ni nguvu. Mwambie Bwana ni baraka. Kwa jina la Yesu, usinyamaze. Ongea kitu hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Ongea jambo hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Yesu. Omba kitu kwa Bwana, hitaji kitu kwa Bwana, pokea kitu kwa Bwana, shika kitu kwa Bwana. Mwambie Bwana nitakutumikia. Mwambie Bwana nitakuheshimu. Mwambie Bwana nitatembea, nitatembea na wewe, nitaishi na wewe, nitakula na wewe, nitafurahi na wewe kwa jina la Yesu. Ongea kitu hapo, ongea jambo hapo, ongea kitu hapo, ongea neno hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kwa ushindi wa Yesu, kwa mafuta ya Yesu, kwa kibali cha Yesu, kwa uponyaji wa Yesu. Asante Jehova, asante Bwana kwa neema yako, kwa nguvu yako, kwa ushindi wako, kwa uponyaji wako, kwa mamlaka yako, kwa kibali chako. Asante Bwana wa uzima.
Haleluya. Kama upo na shida yoyote, njoo niombe na wewe, njoo usimame hapa juu.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, baada ya mahubiri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota,
Njoo niombe hapa. Sio mhubiri mwenye mambo mengi,
Lakini nina neema ya Bwana.
huu ni wasaa wa kuita wagonjwa na atawaombea.
nina neema ya Bwana tena kubwa, sio neema ndogo, neema kubwa.
Ndio kama hivi wanavyojongea madhabahuni kwa ajili ya maombi.
Yaani naweza nikakuombea vitu ambavyo ulihisi labda unahitaji kufanyeje ndio vitokee,
Hili ni kanisa la TAG Deliverance Mission Center chini ya mchungaji kiongozi Profesa Bonaventure Katembo.
Na leo vikatokea. Kifika mbele, inua mikono yako juu, fumba macho yako. Kama unaweza kuongea kitu, ongea na wewe. Kama unaweza kunong'ona, nong'ona. Kama unaweza kujisikia kutamka, tamka kwa jina la Yesu. Nitakuombea hapa. Chochote unachohisi labda kisingewezekana. Maombi haya jioni ya leo nimejiweka wakfu wiki hii ili niongee na wewe kwa jina la Yesu. Na kuna vitu Bwana atafanya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Bwana, asante Yahweh. Ninaachilia kwa jina la Yesu, ninaachilia kwa damu ya Yesu, ninaachilia chochote kilicholeta ugumu kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Bwana inafanyika kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa damu ya Yesu, mkono wangu ni mkono uliobarikiwa, mkono wangu ni mkono uliobarikiwa. Ninabariki chochote, ninatakasa chochote, ninafungua chochote, ninaregeza chochote, ninainua chochote kwa Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, chochote kinachosumbua, kama ni magonjwa, kama ni haja ya moyo, ninaachilia kwa jina la Yesu, ukapokee, ukapokee kwa jina la Yesu, ukapokee, ikatendeke kwa jina la Yesu, ikafanyike kwa damu ya Yesu, ikatendeke kwa kibali cha Bwana, kwa mafuta Jehova aliyonipa, ninakuachilia kwa damu ya Yesu, kwa kibali cha Jehova ninakuachilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakemea, ninafuta, ninafuta, ninaangusha, ninasafisha kila madhabahu kwa jina la Yesu. Ninarejesha kibali cha Bwana juu yako tena, ninarejesha upendo wa Bwana juu yako tena, ninarejesha nguvu ya Bwana juu yako tena, ninarejesha kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu. Ninaweka amani pasipo na amani, ninaleta uzima pasipo na uzima, ninaleta afya pasipo na afya, ninafungua palipofungika kwa jina la Yesu. Ninaponya, ninakuponya, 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 ninakuponya. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kuanzia leo. Maumivu, uvimbe, shida, kwa jina la Yesu vinatoweka, kwa damu ya Yesu vinatoweka. Pona, pona. Uzima huu ni mali yako. Isaya 53 mstari wa 4. Uzima huu ni mali yako, uzima huu ni mali yako, hautakufa kwa jina la Yesu. Ninarejesha afya. Yesu, inarejea, ninarejesha. Mikono yangu imepakwa mafuta kurejesha vilivyopotea. Mikono yangu imebarikiwa kubariki vilivyolaaniwa kwa jina la Yesu. Uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakubariki, kwa damu ya Yesu ninakunyanyua, kwa damu ya Yesu ninakutakasa, kwa jina la Yesu ninakuweka sawa, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Jehova, asante Mwamba. The power that God gave me, I deliver your life from that power. I set you free from that power. I change your life from that power. I deliver your future from that power. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. You are healed. You are healed. From today, I set you free. I set you free. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kibali cha Yesu, kwa kibali, kwa kibali, kwa kibali cha Yesu, kwa kibali cha Yesu. Ninaiongeza neema, ikakuimarisha neema, ikakuweke sawa neema. Maswali ulionayo yakajibiwa na neema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo ninakuvalisha roho ya utumishi kwa jina la Yesu. By that power, by that power. Wewe sio mtu wa kawaida. Ninakuvalisha, ninakuvalisha, ninaifungua mbingu, ninaifungua mbingu, ninaifungua mbingu kwa damu ya Yesu, ikakuvalisha roho ya utumishi kuanzia leo kwa jina, by power, by power, by power, by power, by power, by power, by power. Ukatumikie Bwana na utumishi wako utabadilisha future yako, utabadilisha uchumi wako, utabadilisha maisha yako, utabadilisha ndoa yako, utabadilisha chochote unashika kuanzia leo. I ordain you, I ordain you, I ordain you by The power. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, semina yetu siku ya kwanza imehitimika namna hiyo na Mchungaji Ambele Chapanyota. Yupo Mchungaji Oscar wa DMC. Karibu sana Mchungaji Oscar.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Mchungaji Oscar Michael Msume, ni mchungaji msaidizi chini ya madhabahu ya Apostle Katembo hapa DMC Segerea TAG. Tumeanza semina yetu ya kishindo na mhubiri akiwa Ambele Chapanyota. Kweli tumeuona mkono wa Bwana, na ninatoa nafasi hii kutoa mwaliko kwa watu wote wenye shida na matatizo wanaohitaji kuukulia wokovu na kumjua Mungu. Karibuni mponywe, mfunguliwe, na hakika mkono wa Bwana uko kwa wiki mzima tangu leo Jumatatu mpaka Jumapili. Karibu na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Wake tena hapa na tutawasha moto hapa, patawaka kisawasawa.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Tanzania Assemblies of God Deliverance Mission Center, semina ya neno
Haleluya, haleluya, glory to Jesus.
Nishukuru tena kwa ajili ya mchungaji aliyenikaribisha, lakini pia pamoja na mama kunipa nafasi hii, bila kusahau mchungaji wetu na kiongozi wetu Dr.
la Mungu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota.
Katembo kuniacha hapa ya kwamba tukawe na wiki ya kubadilishana. Haleluya. Moja kati ya wiki bora.
Mstari wa 26 Biblia inasema mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Inua mkono wako mmoja nikaombe maombi hapo. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kabariki watoto wako katika viwango vikubwa zaidi ya vile nimekuelewa, wakakuelewe katika viwango vikubwa. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, sema amen.
Nitakuwa naongelea maajabu yaliyopo ndani ya utumishi wetu.
Kwenye kazi ya Mungu, maajabu au miujiza au baraka zinazotokana na mtu anapokuwa na moyo wa utumishi kwenye kazi ya Mungu. Moja kati ya masomo bora sana. Kwa mara ya kwanza nilifundisha Mererani, yule pastor akaniambia hautaondoka Jumapili, utaendelea kuwepo tena hapo. Watu wanafundisha sijui ulikozaliwa kuna laana, kwa hiyo hizo laana na wewe zinakufuatilia. Unakokaa sijui walichimba nini, kwa hiyo lazima ukomboe. Sijui ulikozaliwa ulikanyaga nini, au ni mafundisho ya kitoto sana. Sisi tumetoka kwenye ufalme wa giza, alafu tumebebwa tukahamishwa kwenye ufalme wa nuru. Haijalishi tulizaliwa wapi, kule tuliko ndiko kwenye usalama wa maisha yetu. Na wapendwa, ndio mnapenda mahubiri ya hivyo. Ukiambiwa nyota imeibwa ndio unachanganyikiwa. Sisi tuko ndani ya Yesu, alafu Yesu yuko ndani yetu, alafu Yesu yuko ndani ya Baba, alafu Baba yuko ndani yetu. Unaibiwaje wewe nyota? Ubarikiwe Yesu, sema amen. Unaibiwaje wewe nyota? Leo mimi nimeendesha gari huko, nimekanyaga vipisi vya sigara, nimekanyaga mahali watu sijui walifanya uchawi, kwa hiyo niende nikagomboe na yale matairi ya gari? Hapana, sisi tumehamishwa kutoka ufalme wa giza, tumeingizwa kwenye ufalme wa nuru. Kilichobaki ni sisi kutumika pamoja na Jehova, maana sisi ni mali ya Jehova, ni watumishi wa kutumikia Jehova.
Haleluya.
Kwa hiyo tutajifunza hapa roho ya utumishi ambayo inaweza ikatupa maajabu, ikatuletea miujiza, ikatuletea majina ambayo hatukuzaliwa nayo.
Ubarikiwe uliyesema amen, japo umeongea kidogo. Haleluya. Unajua kuna vitu ni vitamu wewe.
Sikia tu, haleluya. Anasema Mtu akinifuata mimi nilipo na yeye atakuwapo. Lakini anaongea kitu kizuri, anasema nilipo na mtumishi wangu. Nataka niongee neno la utumishi. Yaani hatujaokoka peke yake, tumeokoka tuwe watumishi. Wengi wanatafsiri kwamba watumishi ni mapasta. Hapana, mapasta ni majina tunayopewa baada ya kuwa katika shamba la utumishi, lakini haimaanishi wale wasio mapasta sio watumishi. Hapana, Yesu anatafuta watumishi. Yesu hatafuti matajiri. Yesu hatafuti wenye upako. Yesu anatafuta watu watakaokubali kumwamini, alafu na kuvaa roho ya utumishi.
Hauwezi fuata Yesu hauna roho ya utumishi. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa sababu roho ya utumishi inaleta humbleness. Inazaa unyenyekevu roho ya utumishi. Barikiwe rafiki yangu. Roho ya utumishi inaleta roho ya utiifu. Umeona? Roho ya utumishi inaleta roho ya kutojihesabia haki.
Roho ya utumishi haujitangulizi wewe, unatanguliza watu. Roho ya utumishi haujioni wewe bora kuliko watu wengine. Hiyo ni roho ya utumishi. Na ndio maana umekuja ibada ya jioni. Unajua ni nini kimekuleta ibada ya jioni ya leo? Ni roho ya utumishi. Kwa sababu roho ya utumishi inazaa utiifu. Yaani unakubali kutii, yaani unakubali kuitikia.
Ngoja nijaribu kuyaongea tena maneno haya, nione kama naweza.
Nikayaongea tena vizuri mno.
Kaletea moto mwanangu. Aya, si anakausha tena sauti. Mahesabu tu ya kawaida. Mhubiri anakunywa tena ya baridi tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kilichokuleta hapa ni roho ya utumishi, kwa sababu roho ya utumishi inaleta utiifu. Unakubali mwito, unaitikia wito. Na ndio maana tukipata washirika watano wenye roho ya utumishi, kanisa hili litabadilika viwango halijawahi kubadilika kwa sababu ya roho ya utumishi.
Basi
Roho ya utumishi peke yake.
leo wachungaji wa maaskofu wanahangaika kupeleka watu vyuo vya Biblia. Wanaenda nasoma vyuo vya Biblia, wakirudi mabega
Amenyanyuka, wao wamesoma. Kumbe Bwana angalia waliosoma, Bwana anaangalia wenye roho ya kukubali kukaa na kutumika chini ya roho ya utumishi. Maana roho ya utumishi ina faida kuliko mtu mwenye upako. Roho ya utumishi ina faida kuliko mtu mwenye elimu. Mtu aliye na roho ya utumishi unaweza ukamwambia nenda, akaenda. Ukamwambia njoo, akaja. Ukamwambia kaa, akakaa. Nataka nipate watu hapa wanaosema wako tayari kuvaa roho ya utumishi. Nataka nipate watu hapa wanasema tumesoma sawa, lakini tutavaa roho ya kutumika, ya kuitikia wito
Basi Mungu hakuna kitu anatafuta zaidi ya watu wenye roho
ya utumishi.
hicho. Na kabla sijagusa hayo maandiko ya chini, hauwezi ukatumikia Mungu, hauwezi ukatumikia Mungu, Mungu akakuacha. Na nikusaidie kidogo, Watanzania tunajua kutumikia Mungu ni sawa labda mimi ninavyohubiri, labda naimba kwaya, mwinjilisti, natumikia Mungu.
Labda napamba kanisa, huo ndio utumishi.
Ngoja nikusaidie. Yaani kumwamini Yesu Ndio utumishi. Kama ulikubali kumwamini Yesu, tayari wewe ni mtumishi. Unajua kwa nini umekuja ibada ya leo? Kwa sababu wewe ni mtumishi. Kwa nini utakuja ibada ya kesho? Wewe ni mtumishi. Kwa nini utakuja ibada ya kesho kutwa? Wewe ni mtumishi.
Kwa nini unatoa sadaka? Wewe ni mtumishi. Kwa nini unaimba kwaya? Wewe ni mtumishi. Hii uinjilisti, sijui unabii, ni maneno tu, lakini wote tuliomwamini Kristo wote ni watumishi.
Yeah.
Wote ni watumishi. Na ndio maana unapozifanya huduma ndani ya kanisa, jitahidi sana kuangalia unaitikiaje kile unachokifanya.
Unaitikiaje kile unachokifanya?
Unafanyaje kile ulichopewa kufanya? Unafanyaje?
Unafanyaje kupewa kile unachotaka kufanya?
Unaitikiaje? Unakuja tu ibadani kwa sababu unakuja? Hapana, wewe hauji tu kanisani kama unakuja. Kwa nini unapiga keyboard? Unapiga keyboard wanakulipa? Hapana, unapiga keyboard ni moja ya utumishi uliopewa na Jehova kufanya katikati ya mwili wa Kristo. Kwa nini unaimba? Kwa nini unaimbisha hapa? Ndugu yangu alikuwa anaimbisha hapa, jasho zinamtoka. Kwa nini unaimbisha? Kwa nini unaimbisha? Unalipwa hela? Kwa nini unaimbisha? Usipoimbisha unakufa. Kwa nini unaimbisha? Kuna roho ndani yako ya utumishi ndio inayokupeleka ukaimba. Nilimsikitikia pasta mmoja, nilimsikitikia. Nimeingia ofisini kwake nikamkuta na wabembeleza praise team, anawaomba praise team kwamba ninawaomba, tuna ibada tatu, msiwe mnaondoka. Yaani mkiimba msiondoke, mkiondoka ibada inakosa waimbaji wengine. Nyie ndio ninaowategemea.
Mimi nimetulia, nimekaa kimya, ninamsikiliza pasta anavyowaelekeza, ninamsikiliza pasta anavyowabembeleza.
Wadada wengine wamejipaka shedo, warembo, yani wanavutia, wanamsikiliza pasta huku wanahisi kama pasta anaomba msaada kwao. Nikagundua hawajavaa roho ya utumishi. Mimi nilianza kuimba kanisani, nilikuwa naimba bila vyombo kwa sababu umeme ulikuwa ukikatika. Viongozi wetu wa sifa walikuwa hawawezi kuimbisha bila vyombo. Mimi nilikuwa naweza kupiga makofi na nikaimba kwa mdomo wangu, na hali ya hewa ikabadilika na utukufu wa Bwana ukashuka. Kwa hiyo umeme ulikuwa ukikatika tu, wananiona kule nyuma ninachomoka, nikiwa shemasi ninakuja mbele, ninapiga makofi kama vibao, alafu Jehova anashuka. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Nilijua ni namna ya kumtumikia, ni namna ya kukamilisha, ni namna ya kudhihirisha ule utumishi Bwana aliyoweka ndani yetu. Hatujaitwa kuimba kwa sababu ya pasta, tumeitwa kuimba, ni moja ya utumishi tulioitiwa ndani ya nyumba ya Jehova.
Oh. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapo.
Hatuimbi kwa sababu tuna sauti, hata Diamond ana sauti. Hatuimbi kwa sababu tunajua kupiga mziki, wako wanaopiga mziki kuliko sisi. Tunaimba kwa sababu ni moja ya utumishi ambao tunatumikia, tuwe tunalipwa au hatulipwi, ni moja ya kutumika.
Leo waimbaji wakiimba wao ndio wanakuwa super. Wakimaliza tu kuimba
Wanatafuta kwa kwenda kukaa, wao hawana time na vitu vingine. Anaenda anapojua yeye, anaenda huko, amemaliza kazi yake. Kumbe hapana, sisi ni watumishi wa Jehova Shama. Kanisa la Deliverance likipata watu 7 wenye roho za utumishi, hata kama wanaimba nje ya kii, watu hao wana faida kuliko wanaoimba kwenye kii na hawana roho ya utumishi. Hili kanisa likipata watu hata watatu wanaoimba nje ya Watu hao wanaweza wakaleta mageuzi ndani ya kanisa na kanisa hilo likabadilika, likageuka. Nataka ukavae roho ya utumishi kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nipate watu watakaovaa roho ya utumishi kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema pasta, tunakuelewa? Ukavae roho ya utumishi.
Roho ya utumishi. Unaweza ukaja kanisani saa 3 ukarudi tena saa 7. Mimi nilikuwa shemasi na pamba kanisani, na kwa bahati nzuri sikuchaguliwa na mtu kuwa shemasi, nilijichagua mwenyewe.
Yaani kama kuna kitu nilifanya cha ajabu ni hicho. Wanakuja kanisani wanakuta kanisa limepambwa. Wakauliza nani amepamba? Nikanyosha mkono. Wakasema ni yule alikuwa muuza bangi amepamba kanisa. Mchungaji Mwasota siku hiyo hiyo akasema kuanzia leo wewe ndio utakuwa unapamba kanisa. Ayayaya. Nikatoka kuwa shemasi, wakanipa kitengo cha kusimamia hela. Wenzangu wahuni waliposikia nimepewa kitengo cha kuhesabu hela, wakasema wameishaliwa hao, kama amemweka yule jamaa kwenye hela, hela zote zitapotea. Kumbe hapana, tayari nimevaa roho ya utumishi ya kutumika kwenye kazi ya Jehova. Watu wengi wanatafuta kubarikiwa, baraka zipo, wewe jitoe kutumika kwenye kazi ya Jehova. Wengi wanatafuta kuolewa, hivyo vyote vipo kwenye utumishi wa kufanya kazi ya kutumikia Jehova. Watoto wa Katembo, mnanielewa? Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai.
Kitendo cha wewe kuonekana kila siku kanisani kinaweza kikakupa mume. Barikiwa uliyesema amen. Kitendo cha wewe kuonekana kanisani kila siku kinaweza kikakupa
Cheo.
Kitendo cha mimi kuonekana kanisani kila siku, nikawa praise leader, kiongozi wa sifa. Baadaye nikaanza kuimba mwenyewe, wakashangaa kila kuitwapo leo. Sijawahi kosa kanisani. Yaani nikikosa kanisani kuna msiba na wamezika, muda wa ibada umeisha. Mimi nilikuwa naenda kanisani mpaka siku ya wamama,
Wanasema leo ni siku ya wamama. Nasema basi sitaondoka, nitakuwa namwagilia maua hapo nje, maana mimi.